Soma ndio alinichanganya, lakini vile nilimfukuza sasa nimechanuka, nimetafuta wataalamu, nimepanga vizuri, watu ya Juja, watu ya Kimbo. Mimi namwambia ile maneno nimepanga yenu, wachana na mambo ya bottom up, wachana na bodaboda, wachana na mama mboga, wachana na mambo ya shule, wachana na kila kitu. Mimi nimepanga, mkinichagua miaka ingine 5, nitatengeneza Juja na Gatundu ikuwe kama Singapore. Mchekelee. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Huyu Kasongo tutafukuza yeye. Na mimi tutaketi chini Matiang'i na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Okiya Omtatah na Riggy G, tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo. Harambee! Harambee! Wakiamua ni Riggy G, nitakimbiza hii Riggy G, mtaniunga mkono? Wangapi wataniunga mkono? Wangapi? Na wacha niseme mimi nikipata nafasi nikuwe rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya, kazi kurudisha dignity. Hiyo hii maneno ya housing nitatupilia mbali. Hiyo manyumba yote nipatie county government, wakuwe wakikodisha, warudishie watu pesa yao. Tumekubaliana. Kazi ya nitarudisha masomo ya primary school ya day secondary school tulipewa na Uhuru Kenyatta, na wale askari wote waliua watoto wetu wote watakamatwa na waende kotini. Tumekubaliana. Hii kazi naweza ama siwezi? Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara, ndio ananitumia wakora ya kunipiga. Lakini nyinyi vijana sasa munikinge. Mtanikinga vijana? Mukisikia Riggy G anakuja pahali mnajipanga. Hiyo wakora akija mnawatoa haraka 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 haraka. Na mimi nimeshukuru kwa watu ya Gatundu. Watu ya Gatundu walishika hiyo wakora, wakawanyang'anya miti ya jembe, wakawachapa na hiyo miti ya jembe. Akina mama walitoka na mapanga wakafukuza hawa. Kwa sababu kama Kasongo anataka kutuhangaisha, lazima tujikinge sasa. Katiguo. Twegitire ka tutikwegitira. Vijana mutanikinga? Mutanikinga? Na mimi nikwambie Kasongo, usinitisha mimi. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Wewe umeenda Nyeri, hakuna mtu unauliza wewe. Uende udanganya watu ya Nyeri urudi. Wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kuja hapa mlimani. Alikukubalia miaka 5 ukakuja hapa kutafuta kura. Mbona wewe unanisumbua nikija hapa kuongea na watu wangu, unanitumia mikora na polisi kunipiga? Ashindwe. Akwende. Wangapi nasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Na nyinyi polisi tafadhali, nyinyi ni ndugu zetu. Hata nyinyi mnaumia, mmekatwa pesa yenu yote. Mabibi zenu wakienda kujifungua wako na shida. Hata hao polisi, mimi nikiingia nitawaongezea mshahara. Nitachunga mambo yao. Kwa hivyo nyinyi polisi mkiambiwa mnitupie tear gas, mnatupa opposite direction. Kwa sababu mimi ndio nakuja kuokoa nyinyi. Si ndio? Harambee! Kasongo ashindwe asishindwe? Na ile shida tuko nayo ni wale wasaliti wa jamii yetu. Wale wametusaliti. Akina Kururia, si ndio? Akina Kagombe, wakwende wasiende? Ni bure si bure? Mtawatoa. Ni moko maigata. Pio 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 pio. Sasa unajua ile shida tulipata. Tulienda harusi na gari ya Kasongo. Tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Si mimi ndio nilikuwa makanga? Akaniambia wewe makanga, wewe shuka hii hapa na gari yako. Alafu nyinyi abiria akasema mto. Sasa mimi nikachanuka, nikaambiwa na wazee na wataalamu, wewe Riggy G ulifanya makosa kwenda harusi. Ulipeleka sisi harusi na gari yetu. Ili kauda gari, chama chetu kinaitwa DC. Wacha nione watu ya DCP, DCP, DCP. Hiyo ndio chama yetu ya kipekee. Na mimi naomba mnisaidie wabunge na maseneta wa DCP ndio tuweze kukinga hii jamii yetu. Mtachagua watu na DCP. Mtachagua watu na DCP. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo ni bure si bure? Atembee asitembee?
Apotee asipotee? Ati anasema atatupeleka Singapore. Sisi tutampeleka Sugoi. Nafikiri ana confuse Singapore na Sugoi kwa sababu iko S. Si ndio? Kasongo aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende huko Sugoi. Awache kusumbua sisi. Si ndio? Si ndio watu ya Juja? Muko tayari kuniunga mkono nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya? Mtanipatia mjumbe wa hapa wa DCP na senator wa DCP na governor wa DCP na MCAs. Harambee! Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Niko hapa na kijana shupavu ambaye amekataa kuuza watu wetu kwa Kasongo kama wengine, Senator Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Hey, hey. Harambee! Harambee! Kimbo nenywe naona tena Riggy G, na mimi nilisema hapo sitoki, sababu Riggy G anashikilia mlima. Ta imagine korwo twatigĩirwo mũndũ ta Kimani wa Ichung'wa yao tũngĩkĩraga inyatha na taratari tũrĩ athuri, lakini raundi hii tumesema tunasimama na Riggy G na tumetoka naye hapa pale Gatundu mekugeretie kurehe andũ no andũ a Gatundu mama gacugurikĩra mĩtĩ ĩrĩa megũkĩte nayo ya macembe nĩyo ĩrarĩma rĩu kũrĩa Gatundu North South Mayao. Simama ndio hayo. Na nimesikia Kasongo ati Kasongo amesikia Riggy G anasimama Kimbo amba etia TV erorere nigetha one ũrĩa kuga gũkũ. Rĩu thaa ici ndĩrenda twarĩrie Kasongo tũmwĩrane one term, si ndio? Kamera iko pande gani ile Kasongo anaangalia? Si ndio ile? Wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe, tunakupeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, mwaka ujao tunakupeleka nyumbani yake ya nani? Igithe tiguo? Na nĩ Kimbo Juja declare. Tuthome mohoro ma narua narua marĩa matũkinyĩra. Rĩu ũguo ciandĩte wega thaa thinacara na ndagĩka 27 nĩ mohoro ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Kimbo na Juja handũ ya rũma nĩ mera Kasongo mwaka ũkĩte maramũtwara mũciĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko hapa na mheshimiwa wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Kimbo oye! Kimbo, mnasemaje? Ni one term. Kasongo one term. Mwizi one term. Muuaji one term. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Hapa Kimbo, Kasongo anawapelekaje? Mumesikia akisema tukimkosoa anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Ni sisi ama ni yeye? Kasongo ni fala si fala? Aende asiende? Lakini Kimbo, niko na swali moja tu. Ukienda kwa debe ukute ni Kalonzo na Kasongo, mtachagua nani? Ati nani? Na mkienda kwa debe mkute ni Riggy G na Kasongo, mtachagua nani? Ati nani? Ati nani? Na kwa bahati mbaya uende kwa debe ukute ni kondoo na Kasongo, mnachagua nani? Hapana, hamjashika swali. Mkienda mkute ni kondoo na Kasongo, mtachagua nani? Ati kondoo? Wangapi wanasema kondoo? Kondoo, kondoo, aende asiende? Mwizi aende asiende? Asanteni.
Niko na kiongozi shupavu kutoka Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Kimbo oye! Kimbo oye! Ati huku mnasemaje? Ati mnasemaje? Sema kwa nguvu Kasongo asikie. Nataka niwaulize. Huyu Kasongo alisema ati akiingia Ati ni from bottom kwenda up. Akasema watu wa bodaboda ati watanunua matatu. Kuna watu wamenunua matatu kutoka kwa bodaboda hapa? Kwa hivyo huyu mtu ni muongo. Kwa hivyo huyu mtu ni muongo. Pigani nduru, pigani nduru tena. Tunataka tumwambie William Ruto kwamba you cannot fool all the people all the time. Ulitudanganya 2022, saa hii tumechanuka. Ni kweli hatujachanuka? Ni kweli si kweli? Sasa sisi tunataka kumwambia tunajua kwamba pesa zinazookotwa hospitalini Kenyatta ndizo hizo anazopeleka kanisani, anawacha wagonjwa bila chakula kule Kenyatta. Huyu ni muuaji, si muuaji? Huyu ni mnyama, si mnyama? Mtampeleka nyumbani ama mtambakisha kule? Wangapi wanasema jamaa aende nyumbani? Ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo. Mwisho kabisa, mimi nataka niongee na wale jamaa kutoka sehemu fulani ambao hawataki kujenga mashule kwao. Wao wanakuja kudowea mashule ya huku, na sisi tunasema watoto wote ni kweli wako na haki kusomea mahali popote pale, ila ni lazima kila shule ibakishe darasa moja ama mawili ya kusomewa na watoto wa area hiyo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? So we are telling William Ruto that this debate is a little bit abstract for you. What we are saying is we must be inclusive, especially to the locals. Vile tunasema ni kwamba wale wanaotumia pesa za mgao wao za CDF na za county, badala ya kujenga mashule kule, wanakuja kujenga nyumba zao binafsi hapa Nairobi. Tunasema ni lazima waache kuwaibia wanafunzi. Hayo Kasongo aelewe. Nataka nikome hapo. Bwana Mungu awabariki sana watu wa Kimbo.
Asante. Niko na kijana hapa Juja ameniambia juzi, ameuliza watu ya Juja aende chama gani? Alikuwa Jubilee, akaambiwa kuja DCP, anaitwa Alois.
Harambee! Harambee! Kimbo mpo? Gen Z mpo? Jeshi mpo? Wamama mpo? Na single mother je? Mwekuo? Nimewaletea daddy. Semeni daddy. Semeni daddy. Si ni nyinyi mliniambia? Kimbo ni inyuĩ mwanjĩrire atĩ kĩama nĩ DCP oye! DCP oye! Your Excellency, hawa watu wamenieleza raundi hii chama ni na wale hamuoni hapa hawafiki bunge. Hawafiki wapi? Wale mnaona hapa ndio wanafika wapi? Tuambie nini Riggy G? Akuje tena? Na mimi mnaniambiaje? Chama ni hii, tuko bunge, tunangoja kuapishwa. Bas, Mungu wetu awabariki na tuko pamoja na Riggy G akienda, mnajua ni nyuma ya wapi?
Asante.
Asante sana.
Haya, kuna huyu madam anaitwa Mheshimiwa Kate, anataka kiti ya bunge, ni hapa Juja. Karibu madam.
DCP. DCP. Kwa majina ni Catherine Wanjiku Mwaura. Mimi niko home ground, kwangu ni hapa, naishi hapa Murera. Nataka kuwatumikia Juja. Mama, angalie vijana, angalie watoto, angalie mashule, angalie hospitali,